Mkurugenzi wa masoko pamoja na mawasiliano wa mradi wa Tanzania Humanitarian Fund, kifupi THF. THF ni zao la mahangaiko, mijadala na misuguano ya miaka kadhaa katika kuhakikisha kwamba mnyonge basi anapata mtetezi. Mhitaji anapata mtetezi. Kwa hiyo ilipoanza THF na sisi tukiwa ndani kama waanzilishi, tumekuwa na mahangaiko ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tuna mobilize fund ili kuhakikisha mhitaji kwa maana ya kipengele cha elimu, mhitaji kwa maana ya afya, mhitaji kwa maana ya kazi na makazi, anapata sasa mtetezi. Ndio tupo hapo THF. Sasa njia zetu zimekuwa, naomba niite za kawaida, ambazo mtu yoyote angeweza kushiriki bila kujali kiwango cha elimu, umri, ukubwa na udogo wa kipato, mtu yoyote angeweza kushiriki. Kwa hiyo sasa hivi tupo na kampeni yetu ya Buku Lako Shule Yetu, na unaweza kuchangia pia kupitia simu yako ya mkononi kwa programu yetu ya THF Kiganjani. Kwa hiyo utabonyeza nyota 149 nyota 46 nyota 30 alama ya reli, afu utabonyeza OK. Baada ya hapo itakufungulia menu, utachagua lugha na utaingia moja kwa moja kwenye uchangiaji. Hii ni kwa wale wateja wa Vodacom na Yas maarufu kama Tigo mpaka sasa hivi, lakini wenzetu wengine wameendelea kufanyia kazi mifumo yao, na nafikiri baada ya muda mfupi pengine tutakuwa na mitandao yote. Sasa leo tunaweza kuona kama shilingi 1000 pengine labda ni hela ndogo, itasaidia nini, lakini no, mimi niko hapa kuwatoa wasiwasi, lakini pia kuwapa nguvu wale wote waliokuwa ambao wanafikiri labda 1000 ni hela ndogo. Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2023, Watanzania tuko zaidi ya milioni 61. Maana yake tukikubaliana kila Mtanzania mmoja achangie shilingi moja kwa mwezi, maana yake tutakusanya milioni 61 kila mwezi. Milioni 61 ambayo inaweza kuwalipia watoto wa certificate ada karibu 61. Kwa hiyo mara mwaka hapo ni watoto kama 720 watakuwa wanasoma. Hapo ni kama tumechangia shilingi moja. Kama tukichangia shilingi 10, maana yake tunaongelea watoto zaidi ya 7200 watakuwa wamepata ada. Shilingi 10 tu kwa mwezi. Kama tungechangia shilingi 100 kwa mwezi wa Tanzania wote, maana yake ni kwamba kila mwaka tungekuwa tunawalipia zaidi ya watoto 72,000 ada. Yaani ni kama tukichangia shilingi 100. Kwa hiyo tukisema 1000, tukasema 10,000, maana yake wangeenda watoto wengi sana. Sasa kila Mtanzania timamu na mwenye mapenzi mema anaweza kuchangia pia kupitia hii THF Kiganjani. Na niwaalike wazazi, walezi, kaka, dada kuona umuhimu wa kuchangia, kwa sababu hawa au wengi walioko wahitaji leo pengine hawajawa wahitaji kwa sababu ya uzembe wao, hawajawa wahitaji kwa sababu ya ubaya wao, wamekuwa wahitaji basi tu situation imewaweka hivyo. Kwa hivyo na sisi kesho na kesho kutwa ama kuwa wahitaji sisi wenyewe au kuwa wahitaji vijana wetu, watoto wetu. Kwa hivyo swali la kujiuliza kubwa ni kwamba what if mimi leo mimi nina binti mmoja, what if leo mimi sipo, ningependa binti yangu watu wafanye nini? Au nipo lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu zozote zile, siwezi kuwajibika kumshughulikia binti yangu kama ambavyo ningekuwa nafanya au nilikuwa nafanya. Ningependa watu wengine wafanye nini kwa binti yangu? Kwa hivyo hicho ambacho unapenda watu wafanye kwa mwanao, na wewe leo anza kufanya kwa ajili ya hawa watoto wahitaji. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote wenye mapenzi mema. Tukishiriki, najua Watanzania ni watu wenye moyo sana. Tumeona tulipata changamoto ya Kariakoo ndani ya nusu saa tu na kidogo, lakini zilikuwa zimechangwa fedha nyingi sana. Sasa kuhakikisha sasa Watanzania wenzetu badala ya kuzurura mtaani wakati wamefaulu wasome, kuhakikisha Watanzania wenzetu wenye changamoto za kiafya Hatuwapotezi kwa sababu tu walishindwa kumudu gharama za matibabu, kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu hawalali nje wakinyeshewa na mvua, wakiliwa na mbu, wakati Watanzania wengine Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata kipato, tunaweza kabisa kuwasaidia wengine nao wahitaji wakanyanyuka. Kwa hiyo karibuni sana bila kusita, kwa kiwango chochote ambacho utakuwa umejaliwa, kuanzia shilingi 1000 unaweza kushiriki kwa kuchangia. Kama nilivyoisema, menyu yetu ni nyota 149 nyota 46 nyota 30 alama ya reli, utachagua lugha alafu utaendelea. Tuwachangie wenzetu leo, maana hatujui wanakuja kuwa wakina nani kesho, hatujui wanakuja kutusaidia nini kesho. Anaweza kweli asiwe mdogo wangu, asiwe ndugu yangu, lakini what if ndo anakuja kufanya uvumbuzi fulani ambao ungekuwa unakuja kuwa umeturahisishia sana. Unaona? Wote hapa tunatumia simu, wote hapa tunatumia umeme, wote hapa tunatumia vyombo vya moto na kadhalika. Lakini si ajabu sio sisi tuliovumbua wala ndugu zetu. Ni kwa sababu kuna watu wengine wamevumbua na leo tunavitumia. Kwa hiyo hata hao watoto tuwatoe mtaani, wasome, wanaweza kuwa watu muhimu sana katika taifa letu. Na hata tukisimama kwa sababu za kibinafsi kwamba no, mimi nasaidia ndugu zangu tu. Usaidizi mwingine mzuri wa ndugu yako ni kumtengenezea mazingira salama. Kama tutasomesha vijana wanaozurura mtaani, tutapunguza sana vibaka. Kwa kufanya hivyo magari yetu yatakuwa salama, kwa kufanya hivyo vijana wetu watakuwa salama na mali zetu zitakuwa salama. Kwa hiyo niwakumbushe, niwaalike Watanzania wenzangu kwa unyenyekevu mkubwa sana, tushiriki pamoja kuhakikisha mnyonge anapata utetezi kidini, kitamaduni zetu, kibinadamu. Nafikiri tutakuwa tumefanya jambo jema sana. Karibuni sana, asanteni sana.